Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu sana kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi. Ni kualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na katika studio zetu namba 2 leo tuko naye mwanahistoria kutoka hapa nchini Tanzania, ndugu yetu Sheikh Hussein Bashir. Ni mwanahistoria na mtunzi wa vitabu mashuhuri hapa Tanzania, na tumekuwa tukiziona juhudi zake katika kuandika, lakini pia kuwasilisha kile ambacho amekuwa akiandika kupitia warsha na mikutano, midahalo mbalimbali, lakini kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Al Fatah TV leo kwa udhati kabisa tumeona anastahiki kuwa mgeni wetu leo kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mazungumzo yangu na mwanahistoria hapa tutakuwa tukizungumzia utukufu wa Zanzibar. Utukufu wa Zanzibar ndiyo mazungumzo yetu hapa. Ni matumaini yangu utajua mengi sana kupitia mazungumzo yangu mimi na Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Habari za siku?
Kheri kabisa.
Mashallah, karibu sana.
Asante, shukrani sana.
Asante sana. Kwa kweli tushukuru sana Sheikh Bashir kwa ujio wako hapa kwenye kipindi cha Sema Nasi, na wakati umefika sasa tukasema lazima sasa tupate fursa hii ya kuwa na wewe hapa na tuweze kusikia mengi hasa kuhusiana na utukufu wa Zanzibar, hasa vijana sisi umri huu na wale waliokuwa chini yetu wengi hatujaipata hasa simulizi na kuijua Zanzibar inatoka wapi na iko wapi.
Naam.
Hivyo tukaonelea bora leo tujihusishe hasa na kitabu chako, miongoni mwa vitabu ambavyo umeviandika, Utukufu wa Zanzibar. Karibu sana Al Fatah TV Online. Na watu wengi tunajua Zanzibar, Zanzibar. We nani? Mimi Mzanzibari. Unatoka wapi? Natoka Zanzibar. Na shauku sana mwanahistoria kutaka kufahamu jina halisi na asili ya jina la Zanzibar. Karibu sana.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kushukuru kwanza kwa wema wako, upendo, ukarimu na kunikaribisha katika kituo hichi cha Al Fatah TV.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tukianza moja kwa moja kutokana na swala ambalo umeniuliza, neno Zanzibar. Neno Zanzibar asili yake wamejaribu kulifasiri katika tafsiri tofauti tofauti.
Naam.
Kwanza kuna watu ambao walilifasiri neno hili kwa maana kwamba Zanzibar limetokana na Zenji. Zenji wakasema it's a black, ni sehemu ambayo ya watu weusi, Zenji. Lakini wenyewe Waarabu hasa hawakulifasiri hilo kwa maana ya Zenji ni watu weusi.
Naam.
Wenyewe Waarabu wamelitoa katika maneno mawili, Zein Dhalbar, maneno mawili kwamba Zein mzuri, Dhalbar mwambao, yani mwambao huu ni mzuri, Zein Dhalbar Zanzibar, yani mwambao mzuri.
Mawili. Naam.
Na maana hii ambayo imetolewa na Waarabu wenyewe kwamba mwambao huu ni mzuri imeweza kuthibitishwa na wanahistoria, wanajiografia na wasafiri mbalimbali.
Naam.
Kwa mfano kuna mfasiri mwanajiografia na mwanahistoria anaitwa Norman Bennett.
Naam.
Yeye alipofika tu hapa Zanzibar, kutua pale kisiwani na kukiona tu, akasema wallahi, nimepata kukiona kitu ambacho kizuri sijapata kukiona machoni mwangu tangu nizaliwe kama mwambao huu. Kwa hiyo nathibitisha yale maneno ya Waarabu wenyewe waliposema Zein Dhalbar ni mzuri mwambao huu, mwambao huu ni mzuri.
Inshallah.
Lakini pia si hawa tu watu wawili tu, bali hata baadaye sasa hata wale watu watunga mashairi, watu wenye nyimbo mbalimbali waliusifia mji huu wa Zanzibar au kisiwa hiki cha Zanzibar. Kwa mfano kama yule aliwahi kuimba akasema kijogoro sina nyumba, maanake kijogoo, kijogoro sina nyumba, najenga barabarani, najenga nyumba ya mawe, gorofa nje kwa ndani.
Sina nyumba barabarani. Naam. Naam.
Unaona, kama huamini nenda Unguja utaona hiyo. Lakini sio hivyo, kuna yule mwingine tena akaja kaimba katika lugha ya Kiingereza mashairi yake akasema Zanzibar the beautiful island, Zanzibar, oh Zanzibar the beautiful island.
Naam, naam.
Kwa hiyo hii ina akisi maana halisi ya jina hili la Zanzibar, Zain Dhalbar.
Naam. Siti binti Sadi naye akaweka hapa akasema Zanzibar ni njema, atakaye aje.
Na na Siti Binti Saadi ndio akasema, maanake hawa wote unaona washairi waimbaji bado wanauimbia kisiwa hichi kwa uzuri wake, atakaye aje. Kwa maana hiyo ndo asili sasa ya jina Zanzibar.
Mashallah. Kwa kweli tumefaidika na mtazamaji sasa utakuwa sasa umeshaona sasa uhalisia wa jina la Zanzibar. Limetoka wapi na nini asili yake, lakini jina limetosha kuweza kubeba uzuri wa kisiwa cha Zanzibar. Ningesema inatosha tu kwa tafsiri hii, tumeshafahamu utukufu wa Zanzibar, lakini bado tuna fursa sasa ya kuweza kuingia ndani na kuona mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa miji ambayo imekwenda kufananishwa na Zanzibar ni mji huu wa Saba. Tungependa kujua ni mji gani, lakini pia una sifa gani kiasi kufananizwa hasa na Zanzibar?
Mji wa Sabaa unapatikana Yemen, na katika kitabu chetu hapa tukaandika Zanzibar ni kama Sabaa, kwa sababu Yemen, katika huu mji wa Sabaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameutaja na akasema ndani ya mji wa Sabaa kuna mabustani mawili, ushafahamu.
Naam. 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 Naam.
Na katika haya mabustani basi kuna mito inapita, yani anaisifu beautiful ya Sabaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Sasa ndipo tukasema hapana, na Zanzibar pia. Wakati huo tunapoizungumza Zanzibar, manake hii Zanzibar imepita kwa awamu kwa awamu katika ujenzi wake. Kwanza amekuja kujenga mwenyewe Malkia Balkis wa Sabaa hapa ndio akajenga, kwa maana kwamba hapa palikuwa ni makasri ya mwanzo kabisa Malkia Balkis wa Sabaa. Lakini Malkia Balkis alijenga Sabaa makasri makubwa mazuri ambayo hata Nabiullahi Suleimani alayhi salam alikuja baadaye akatumilia makasri hayo. Na katika zile safari zake ambazo Mwenyezi Mungu amemsifu Nabii Suleimani anatembea yani kwa njia ya upepo siku moja kama mwezi kwa sasa hivi, ushafahamu, alikuwa kwenda katika yale makasri yaliyokuwa hapo Sabaa, na makasiri yote haya akiyazungukia mwenyewe Suleiman. Kwa hivyo uzuri beautiful ile ambayo Mungu kaisifu, kwa kuna mabustani chini yake kuna mito yani kila kilichokuwa na sharfu Mungu alichokisifia ndani ya Sabaa, basi na hapa Zanzibar wakati huo Malkia Balkisi amekuja akaijenga Sabaa, akaijenga Zanzibar kama Sabaa. Ndio maana tukasema Zanzibar imekuwa kama Sabaa kwa sababu yani ile architecture design tukizungumzia ya mwanzo kabisa ambaye amejenga mwenyewe Malkia Balkisi nchi hii hapa Zanzibar, alijenga kama Sabaa namna alivyojenga, kwa sababu jenzi ni mmoja.
Zanzibar ilipata sharafu kiasi gani?
Tunaposema utukufu wa Zanzibar ndio tunazungumza sharfu ya Zanzibar.
Naam. Naam.
Of course kwa sasa hivi na vijana sasa ukiwaambia kwamba utukufu wa Zanzibar, mtu anakuambia Zanzibar ina utukufu gani bwana?
Naam.
Unaona, kila akitazama hawezi kuona. Sasa sharfu na utukufu wa Zanzibar tunapozungumzia, tunazungumzia ni yale mambo matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia yafike Zanzibar na yakafika kwa wakati muafaka.
Naam. Naam.
Moja katika hayo, kwanza kabisa Zanzibar kutawaliwa na Malkia Balkisi, lakini baadaye ikawa chini ya tawala za Nabii Suleiman. Kwa hivi sasa ukimwambia mtu jambo kama hili ashtuka sana.
Atashtuka. Naam.
Sasa, yani anazungumza nini huyu? Nabii Suleimani na Zanzibar wapi na wapi?
Naam.
Ushafahamu? Sasa huo ndio utukufu wa kwanza na sharfu ya kwanza kwamba sehemu hii ilikuwa sehemu ya tawala za Nabii Suleiman, Zanzibar hii.
Naam.
Na tunapata wapi hii? Ushahidi ni aya 20-21 katika surati Namli.
Mungu aliposema watafakada at-tayr faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin, kwamba Suleimani alipokuwa anakagua jeshi lake la ndege, mara akamuone ndege anaitwa hondo hondo, ambaye Kiarabu anaitwa hudi hudi, Kiswahili ni hondo hondo.
Kana min al-ghaibin. Naam. Hondo hondo.
Sawa sawa, eh?
Naam.
Akasema amkana min alghaibin, au amekuwa katika wale ambao wasokuwepo hapa walikuwa mbali. La uadhibannahu adhaban shadid au la adhahan au la yatiyanni bisultani mubin, akirudi nitamwadhibu adhabu kali, au nitamchinja, au anipe hoja kwa nini ameondoka hapa bila idhini yangu. Sasa Mungu katika Qur'an anasema famakatha ghaira ba'id faqal, baada ya muda mchache akarudi yule ndege akasema ajituka min sabain, hapo sabaa ulipouliza ndio alipotoka hondo hondo ama hudi hudi.
Naam. Naam.
Akasema ajituka min sabain binaba'in yaqina, habari za hakika. Lakini akasema wa inni wajadtu mraa tamlikuhum. Sasa hapa ndo nataka nisimame hapo.
Naam.
Inni wajadtu mraa tamlikuhum, mimi hapo nimemkuta mwanamke anatawala. Ushafahamu?
Naam.
Sasa ukienda katika tafsiri ya Sheikh Yusuf Ali ya Kiingereza, The Holy Quran in the Translation, anasema kuna maneno ameyatamka hapa, anasema kwamba possibly she ruled over Abyssinia, kwamba huyu mwanamke katamliku humu ule utawala wake, inawezekana kabisa alikuwa anatawala mpaka Abyssinia, Ethiopia. Sio Ethiopia hii tunaizungumza sasa hivi, Habasha tunayozungumza wakati huo. Sasa hii Habasha tunayozungumza pale pale kwa Yusuf Ali anataja kitabu ambacho kimeandika habari hizo za utawala wake, ambacho wenyewe wa Abyssinia mpaka leo wanakiamini hichi kitabu. Wanasema katika kitabu hichi chenyewe kinaitwa Kebre Negros, hiki kinaelezea utawala wa Malkia Balkis. Anasema katika ndani ya maelezo yake anasema kwamba alitawala mpaka katika nchi inaitwa Ofiri, na alitawala Kilimanjaro, na akatawala Mafia. Unaona, na ukienda na katika Tanganyika Notes and Records wanakwambia alitawala Zanzibar, Unguja na Pemba, alitawala Mafia, Pangani katika utawala ndio tamliko huu. Sasa huyu Sheikh Yusuf Ali anasema nenda hapa utaona utawala huu, kwa maana hiyo kwamba Malkia Bilkisi alitawala mpaka hapa. Lakini pale Suleimani alipomwambia Malkia Balkisi, tena hata shekhe wetu Sheikh Isa Zidi, Sheikh Isa Zidi katika kitabu chake Historia ya Sheikh Hassan bin Amiri, ukurasa wa kwanza tu pale amenukuu, amesema Malkia Balkisi alitawala Unguja, na akinukuu kitabu kinachoitwa Zanzibar Trilogy Belief History akinukuu hiyo.
Naam.
Lakini pia vile vile Tanganyika Notes kama nilivyosema, wanasema kwamba Malkia Bilkisi utawala wake alitawala hapa, alitawala.
Naam.
Sasa hiyo tamliku. Sasa angalia Suleiman anamwambia nini yule ndege, anamwambia idhhab bikitabi hadha, nenda na barua yangu hii mfikishie, tena ukae hapo usubiri majibu atakayoleta. Na yule mwanamke alipopata ile barua akawaambia watu wake, ya ayuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, kwa hakika mimi nimepata barua tukufu. Angalia sasa, barua tukufu, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Tukufu Suleiman.
Barua hii imetoka kwa Suleiman na imeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Lakini ala kuli hali, hii historia inaendelea mpaka mwanamke huyu akienda kwa Suleimani akawa chini ya toa ya Suleimani na milki ya Suleimani ikaanza hapo, akachukua akaanza kutawala Jerusalem na kutawala maeneo aliyokuwa anayatawala Malkia Balkis.
Balkis.
Sasa ukisoma kitabu hichi cha wenyewe wanakwambia Malkia Balkisi aliolewa na Suleimani na alipata naye mtoto wa kwanza Meneliki wa kwanza, na wanasema Meneliki wa kwanza amefia pale mlima Kilimanjaro. Wenyewe wanaamini hivyo. Na kwenye hicho kitabu kisoma amefia mlima wa Kilimanjaro, mtoto wa Nabii Suleiman.
Naam.
Unaona?
Naam.
Na Kilimanjaro, unajua kwa nini imeitwa Kilimanjaro? Wanakuambia neno kilima ngaro. Ngaro ni Mungu, kilima cha Mungu. Wana maana hiyo. Kwa maana kwamba vitu vyao vyote hawa Masai wenyewe wanaamini kile ndio kilima cha Mungu mpaka leo. Kilima cha Mungu. Na hawa Ethiopia hawa, Meneliki wa pili anakuja kuipiga, anapiga, anachukua hii maeneo yote haya, anasema haya maeneo ya kwake. Kile kisanduku kile Chenye amri 10 za Mungu, Torati sijui kitu gani kilikwenda kuwekwa juu ya mlima Kilimanjaro. Ndio anaamini hivyo ndani ya hicho kitabu.
Yallah. Naam.
Ushaona? Kwa hivyo sasa hapa ndio tunapoanza kutaja sharfu sasa.
Naam.
Kwa maana ya kwamba Taurati inafika pale na historia inaendelea kuonesha kwamba Tumbatu Taurati ilisomwa na ikasomwa Komoro. Taurati hii ambayo inayosimamiwa wakati wa Nabii Suleimani, ndio utawala Nabii Suleimani, kwamba Torati kwanza. Ndio maana tunasema huu ni utukufu wa Zanzibar. Haya maeneo yameanza kupata utukufu kabla Nabii Isa hajazaliwa, kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa.
Sallam. Naam.
Hebu niambie, ndio hapo ndipo kwambia kwamba hapa Mungu amekusudia kwamba maeneo yake matukufu.
Katika kitabu pia na maandishi ambayo tulikuwa tunayaona, tunaambiwa misafara ya majahazi ya Nabii Suleiman yaliingia kwenye kisiwa cha Pemba. Hamu na utamu hasa na shauku yangu, je, Nabii Suleiman alikuwemo katika hiyo misafara? Ina maana kama alikuwemo, Nabii Suleiman alifika Pemba?
Ewa, mashallah. Unaposoma katika vitabu mbalimbali, hata ile wanaita Old Testament Bible ya kale ile ya Kristo pia wameandika, ushafahamu.
Naam.
Lakini unaposoma katika kitabu cha Holy Worth, A School History of Zanzibar, vinasema kwamba Nabii Suleimani aliandaa merikebu, ushafahamu, kwa ajili ya misafara yake, lakini haikueleza nasu kwamba yeye mwenyewe kama Suleimani, ushafahamu, kwamba yeye ndo akakanyaga Suleimani kama Suleimani.
Naam. Mm.
Hapana, wanaandika misafara ya watumishi wa Nabii Suleimani katika kutafuta dhahabu, tena tausi, dhahabu na vitu vingi wanataja mle katika misafara. Old Testament wanataja na wametaja neno Ofiri. Ofiri. Sasa Ofiri kwenye Biblia unaona kwamba misafara ifika Ofiri. Sasa ukitaja Ofiri huwezi ukajua Ofiri ni nini. Unaona? Majina lazima uende ukachimbe, majina ya kizamani, majina nini? Ofiri ilikuwa ni Zanzibar, lakini katika eneo linaloelekea Msumbiji.
Mm.
Ukimwangalia Almasudi ameandika kwamba inaitwa Sufala Zinji, ilifika pale.
Mm.
Alafu ukisoma katika Holy Wars ukimsoma anakwambia aliingia Pemba msafara yake. Ndani ya Pemba katika kisiwa cha pale panaitwa Misali. Misali ukisoma anakwambia ndani ya Misali ni pahala ambapo asili yake ni neno muswala. Ndio hii misafara ya Nabii Suleimani ilikuwa inakwenda katika kuswali katika maeneo haya inaitwa Misali. Sasa wakati huo ndo tunakuambia katika ile tamlikuhum, anamiliki, manake haya ni maeneo ya Nabii Suleimani. Sasa hata ukifika Komoro, acha Zanzibar, fika hapa Tumbatu. Tumbatu pia unaambiwa misafara yake pia ilifika. Ukifika Komoro, hata nasabu sasa hizi za vizazi vya Suleimani, nasabu ya Komoro wanaona inakwenda mpaka kwa Nabiullahi Suleimani alayhi salam na damu za Nabii Suleimani alayhi salam. Kwa hiyo kisiwa cha Misali ndio hicho kisiwa ambacho tunachokizungumza hasa wakati wa utawala Nabiullahi Suleimani, misafara mingi ilikuwa imefika pale.
Mm.
Na hata kuna kipindi tukasema Nabii Suleimani katika mtu alopanda mlima wa Kilimanjaro mwanzo Nabii Suleimani, tulikuwa tunakusudia mtoto wake Menelik amefia pale. Na Suleimani Mwenyezi Mungu amemsifu kwenye Qur'ani kwamba yeye alimuomba Mwenyezi Mungu ampe ufalme, ufalme ambao hatopata mwingine, na akawa akiruka,
Mm.
unaona, hewani, ushaona, kwa kurushwa na upepo hewani. Kwa hiyo sasa kama anarushwa na upepo hewani, na kama sehemu hii za Kilimanjaro na milima mingine uziona, ni katika mtu ambaye kaziona mwanzo na mwanaye kama ndio amefia pale, according to hichi kitabu tunachosoma na Yusuf Ali aliyoandika katika tafsiri yake, wakati anatafsiri neno tamlikuhum, basi ni wazi kwamba misafara imekatiza Kilimanjaro, misafara ikaingia Pemba, misafara imeingia na tena sio hapo Komoro na maeneo mengine mengi, hata Tanga Pangani tumekwenda kule tumeangalia.
Ikiwa tumeshazungumza hapa juu ya misafara ya Nabii Sulemani kufika kwenye kisiwa mashuhuri pale Pemba, kisiwa cha Misali, lakini jirani pale kuna visiwa vidogo vidogo, lakini kuna rasi ya Mkumbo. Kulikuwa kuna mahusiano yoyote baina ya misafara ya Nabii Sulemani na eneo la rasi ya Mkumbo?
Unapozungumza Rasi Mkumbuu, huu ni utukufu mwingine sasa wa Zanzibar. Ushafahamu eh? Huu ni utukufu mwingine kwa sababu Rasi Mkumbuu, sasa Rasi Mkumbuu lazima uende kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chake aliwatuma masahaba zake, akawaambia, qala lahum, akawaambia wale masahaba, law kharijtum ila ardhi alhabasha, lao nyie mngetoka kutokana na ile shida na kama mngetoka mkaenda katika ardhi ya Habasha, Abyssinia, fa inna biha malika, kwa hakika huko kuna mfalme.
Naam.
Sasa huyo mfalme yuko vipi? Anasema kwamba huyo mfalme hawadhulumu, hajapatapo kudhulumiwa mtu yoyote kwake. Kwa hiyo nendeni huko. Sasa hiyo ardhi ya Habasha wakati tunaizungumza ilikuwa ni ardhi gani? Sio Ethiopia ya leo, Addis Ababa. Hii Addis Ababa imeanzishwa mwaka 1886 na Menelik II. Sasa hapo tunaposoma Kambalu Rasi Mkumbuu ilianzishwa tangu karne ya 7 ambayo iko pale. Sasa wakati masahaba hao wanatoka na misafara yao ile inatoka ya mwanzo, walikuja katika sehemu mbili. Wanakuja Habasha. Habasha ni ipi? Habasha wakati ule, Habasha ilikuwa inaanzia mji mmoja unaitwa Aksam, alafu kuna mji mwingine unaitwa Dahalak. Sawa sawa.
Naam.
Dahalak leo ndo nakufafanulia sasa. Dahalak leo ukienda kutafuta Dahalak au Musua huwezi kuupata. Sasa hivi utapata Eritrea na Djibouti. Ni nchi mbili tofauti na kila moja iko huru, lakini wakati ule ni Dahalak. Ule ndo msafara uliingia pale, msafara wa mwanzo wa masahaba ulifika pale. Msafara wa pili ulifika katika mji unaoitwa Zeila. Zeila iko Zanzibar. Sawa sawa.
Naam.
Iko chini ya sehemu ambayo inaitwa Bahru Zinji, Zeila, ambaye leo Zeila hii inapatikana Somalia. Sawa sawa. Na mji mwingine ambao uko jirani na Zeila ambao leo ukienda pale Somalia huwezi ukapata mji huu, unaona? Huwezi ukapata. Lakini mbele kidogo hapo palikuwa na Masjidi Kiblateni ambao wamefikia masahaba hapo na akajenga huu msikiti Kiblateni wa kwanza.
Naam.
Lakini na pale Dahalaki kuna masjidi inaitwa Masjidi Sahaba mpaka leo iko pale. Iko Dahalaki ambayo ni Musua au Masawa wazungu wanauita. Sawa sawa. Lakini kuna mji mwingine unaitwa ambao ulikuwepo wakati ule. Maana tunazungumza miji iliyokuwepo wakati huo, wakati Mtume sawa sawa anasema waende.
Naam.
Unaona ndo ardhi. Tena anasema ardhi sidik. Hiyo ardhi ya kweli ndio tunazungumza, hiyo ndo ardhi ya kweli.
Naam.
Unaona kuna mji mwingine ambao unaitwa Yambu. Leo ukisema utafute mji wa Yambu huupate. Hiyo ni Pate.
Upate.
Iko hapa Lamu. Ni Yambu wakati huo. Ushafahamu? Na kuna Masjidi Kiblateni ambao wamejenga masahaba walokuja mwanzo, ambao Masjidi Kiblateni ya Zeila na Yambu iko katika eneo moja.
Naam.
Alafu mji wa mwisho katika hiyo miji ambayo tunahitaja ni huu unaitwa Kambalu,
Kambalu.
ambayo leo ndio hii hapa Rasi Mkumbuu. Ushanifahamu? Ndio maana tunasema hii Rasi Mkumbuu ni katika miji ambayo watafiti mbalimbali wanakuambia kwamba hapa katika misafara ya wale masahaba waliofika mwanzo katika njia waliokuwa wanakuja, walikuwa wanakuja na Bahru Zinji au Baharul Habash.
Naam.
Sasa Bahru Zinji ni hii bahari ya Hindi. Ukisoma kitabu Hindawi wanakuambia Muhitu al-Hindi, hii ndio bahari ya Hindi. Wakati huo ukisoma vitabu vya zamani unaona Bahru Zinji au Baharul Habasha. Sasa misafara yake ndio inakuja hapa, na hapa ndio kituo cha mwisho Kambalu. Yaani mambo yote yanatoka kule yakiteremka kutoka Somalia sehemu yao ilikuwa ni Kambalu. Hata ukija ukasoma hizi kazi za Al-Masudi na Al-Idrisa karne ya 9, anakuambia amefika hapo karne ya 9 amekuta kuna Waislamu, lakini hao Waislamu ulianza lini, ulikuja lini hakusema, amesema hivyo. Lakini tafiti za watu mbalimbali, Sheikh Ali Muhsin Barwani ameandika ile karne ya 7, msafara huu wa karne ya 7 ameandika Al-Muhsin katika kitabu chake, ndio waliojenga ule msikiti wa Rasi Mkumbuu.
Ambao uko Pemba.
Huko Pemba ndo Kambalu, wakati huo inaitwa Rasi Mkumbuu, ndio Pemba ya leo. Baadaye iliitwa Jaziratul Hadhara, kisiwa cha kijani, ndio hiyo Pemba ya leo.
Aiwa. Pale kuna sahaba alizikwa pale, ni sahihi?
Kuna simulizi nyingi sana ambazo zinatakiwa kufanya tafiti.
Tafiti.
Unaona, sasa wanasema kwamba hata hiyo neno Pemba yenyewe imekuja baadaye. Neno Pemba maana yake ni kwamba wanasema katika simulizi ambazo zinatakiwa zifanyiwe tafiti kwamba masahaba wakati wanakuja walikosea njia.
Naam.
Ushafahamu? Sasa katika kukosea, wakati sasa wanakusudia kwenda Habasha, wakaambiwa Pemba hapa, yani piteni hapa. Yani wale walipofika pale, wale wenyeji wanasema kwa nani wale waliotuambia tu Pemba, ndio ikaja neno hilo Pemba hapa. Lakini hii zote zinataka tafiti. Nilipokwenda Pemba katika Rasi Mkumbuu, nikaenda idara ya mambo ya kale na nyaraka Pemba, nikataka kujua hasa, wakaniambia uko utafiti uliofanyika na Aero Survey. Aero Survey walifanya utafiti kujua asili ya Rasi Mkumbuu, ule msikiti pale. Wakamwambia kwamba karne ya 7, huu utafiti ndio umetoa wale watu wa idara ya nyaraka, wanasema kwamba karne ya 7 ndio ilikuwa Rasi Mkumbuu pale, na misikiti ambayo ilijengwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, ndio ule wa Rasi Mkumbuu pale. Sasa hapo ndipo tunapozungumzia utukufu wa nini wa Zanzibar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba zake ardhi sidiq, ni ardhi ya kweli. Manake hakukusudia Ethiopia hadithi ya baba, alikusudia maeneo haya yote haya ambayo masahaba walipita na wakakaa ardhi sidiq. Na utaona hata misafara mingine, yani kuna vita huko vya wenyewe kwa wenyewe, ardhi sidiq wanakimbilia huko. Utakuja kuona baadaye hii Zanzibar ilikuja ikajengwa tena na Abdul Malik Marwani. Lakini Abdul Malik Marwani wakati anajenga hapa hii Zanzibar, maana yake kwamba kule tayari kuna vita ambavyo viliwahi kutokea vinaitwa Waqatul Jamal na Waqat Siffin.
Naam.
Vita vya Jamal na vita vya Siffin. Kundi la kwanza lilokuja lilijenga msikiti wa Limbani mwaka 36, Limbani, Tumbatu, Jongoe, Limbani. Kundi la kwanza kabla Abdul Malik Marwani mwenyewe kuja kujenga huu mji, kabla wakaujenga ule msikiti wa Limbani, Tumbatu, Jongoe. Lakini baadaye Abdul Malik Marwani mwenyewe sasa, wakati sasa anatawala Dahalak, najua kama Dahalak hapa katika bahari hii imetawaliwa na Abdul Malik Marwani. Dola ya kwanza pale inaitwa hizi dola za Somalia. Dola ya kwanza kabisa ilikuwa ni dola ya Abdul Malik Marwani. Lakini wakati huo sasa Tumbatu yenyewe na ujio wa watu wa Tumbatu wanatokea pale kwenye dola ya kwanza ya Abdul Malik Marwani iko pale. Lakini kuna watu wa Banu Shaiba au Arabu wa Maka hawa, shafahamu, wanatoka katika mji mmoja katika hii miji ya Maka. Kuna watu wa Banu Makhzum, dola ya pili inatawala pale Dahalak. Banu Makhzum imekuja mpaka hapa kabla ya dola hii Daulati Zinji ambayo tunaita dola ya Kilwa. Banu Makhzum inatawala. Sasa wakati wanatawala Banu Umayya na Banu Makhzum zinatawala pale Dahalak mpaka huku. Ukisoma history, kwa mfano General History of Africa, ukisoma anakuambia Banu Makhzum na Banu Umayya walitawala, wakaichukua Lamu hii, wakaja wakaichukua. Haya tunataja kabla ya tawala zetu hizi za kusema dola ya Zanji ambayo imeanzia Kilwa Kisiwani pamoja na Unguja hii, kabla ziko dola ambazo zilikuwa zimetawala hapa. Sasa si hatujishughulishi na dola hizi. Sasa hawa ndio wanajenga miji sasa. Abdul Malik Marwani, angalia watu wote wanakimbia, wakimbia kule wakipigana nini, usalama wao ardhi Sidiki.
Na umezungumzia pale Kambalu, tunaambiwa kulikuwa kuna mji mkubwa.
Wanakuja
Sisi ambao tumebahatika kwenda hii miaka ya karibuni, miaka mitatu minne, tunaambiwa kuna mji mkubwa ambao bahari imeshaenea katika eneo la ule mji.
Rasi Mkumbuu, naam, ndio hapo Aero Survey nilipokuwa nazungumza.
Naam.
Ukienda Kambalu pale unakuta kuna majengo ya aina tatu. Kuna majengo ya karne ya 7 na kuna majengo ya karne ya 15 na baadaye tena unakuja unapata majengo ya karne ya 16, 17, 18 na kuendelea mpaka unafika huko Chwaka Tumbe Haruna, unaona mtoto wa Muhammad Ibn Abdurrahman, unaona, Ad-Dibawi, huyu ni Mkamandume huyu, watoto wake akina Mkamandume huyu. Unaona, nitakuja kueleza baadaye kidogo. Lakini sasa nikirudi kwenye suala lako la mji wa kwanza kabisa, ukienda pale baharini Aero Survey ndo anakuonesha kwamba mji wa kwanza umefunikwa na bahari pale pale Kambalu. Lakini mji wa pili ambao uko karne ya 7 ndio uko katika sehemu ya msikiti wa Kambalu, alafu kitoka hapo kisogea mbele tena ndo unakuta tena miji inaendelea karne ya 15 ni pale pale tu. Unaona. Kwa hiyo hiyo ni utafiti wa Aero Survey ambayo ilifanyika ikaonekana kwamba ule mji hasa wenyewe wa masahaba, kama masahaba walifika hapo kwa mujibu wa hizo simulizi, wakielezea kwamba walipokuwa wamekosea njia wakati wanakwenda Habasha, ambazo hizo simulizi na kwamba zinataka tafiti sawa sawa zaidi, kwa sababu bado zipo, sio kama hazipo, zipo zitaka tafiti. Aero Survey wamefanya kwanza wenyewe, wamefanya piga picha na ndege, wakaupiga ukaonekana mji uko chini ya bahari. Unaona, na bado hata leo ukienda pale kama bahari inasogea unaanza kuona kingo kingo za mji unaziona, sababu si tupo kwenda tunaangalia tumeona, lakini pia kwa picha za Aero Survey zimeturidhisha kwamba ule mji ulikuwepo pale chini.
Kila tukienda mbele tunaona zaidi utukufu wa Zanzibar. Zanzibar ilipata fursa pia katika utukufu wake kutembelewa watu aina gani kuishi katika visiwa vya Zanzibar ambao wananasibishwa na mitume na waja wema ambao waliopita.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.